Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuleta uchambuzi kuhusiana na ngoma moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo imetoka siku ya jana majira ya saa 1 jioni as promised, yani kama vile alivyoahidi mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ngoma kwa sasa hivi bwana iko namba 3 on trending ikiwa ina masaa 14 na ikiwa na views zaidi ya 345,000. So ni ngoma inayokwenda kwa jina la Manga Kiwe ambayo ni ngoma ya DJ Obza pamoja na Harmonize bila kumsahau na Leon Lee. Hii hapa ni remix bwana, ni bonge moja la ngoma limetrend kwa muda mrefu sana na watu walikuwa wakibang nalo kwa muda mrefu, lakini hatimaye ni kwamba Harmonize bwana ameamua aachie video, na video yenyewe sasa kama unavyofahamu ni kwamba bwana video za kisauzi hizi za mapiano au video nyingi sana za kisauzi huaga wa complicate mambo, yani hamnaga mambo ya drone shot nini mambo kama hayo huaga hawazingatii sana, lakini humu Harmonize ameumiza kweli kweli. Red Shot ndio amesimamia mchongo mzima wa video production ya hii hapa video ya Manga Kiwe remix, na pia vile vile basi bila kusahau ni kwamba video hii bwana imeshutiwa katika location moja tu pale mjengoni Konde Gang headquarters pale Mbezi Beach, yani pale ofisi za Konde Gang zilipo, ndipo hapo waliposhuti na hawaja complicate kama nilivyosema ni kwamba hawajatumia magharama mengi. Kulikuwa tu pale kuna watu wa kutosha, kulikuwa kuna madancers, kulikuwa kuna models, watoto wakali, misosi na macelebrity wengine kibao kutokea katika lebo hiyo hiyo ya Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana, ilikuwa ni video fulani hivi classic, short zilikuwa za kibabe na pia vile vile dance moves zilikuwa za kupitiliza, yani Harmonize ameonyesha zile ama piano dance moves kibao humu ndani na watu wengi sana wamejifurahishwa na the way alivyofanya. Kwa upande wangu mimi nimeona video iko poa, ngoja nikuhadisie baadhi ya shots ambazo mimi nimezikubali kutoka katika ngoma hii hapa ya Manga Kiwe remix kutoka kwake Harmonize pamoja na DJ Obza Zedai. So kitu ambacho kimehappen bwana, kuna baadhi ya shot ambazo kama ilivyoanza ile ngoma bwana, imeanza kwanza kabisa ni haijaanza kinyonge, naweza kukwambia hivyo kwamba shot hazijaanza kinyonge. Kwanza imepigwa drone shot ya Konde Music Worldwide pale getini. Ikiwa inaonyesha mabodyguard wawili wakiwa na mambwa nini, and then tukaona baadhi ya shot, tukamwona DJ Obza mwenyewe ndo alikuwa yuko pale on the mixing, kwa sababu DJ Obza bwana ni mtu ambaye sio kwamba eti anaimba, hapana, yeye ni mwandaaji wa muziki kama the way anavyofanya ma DJ wengine wakubwa duniani kama vile kina DJ Khaled na ma DJ wengine. Kwa hiyo yeye anatengeneza ngoma and then anawapa watu ambao wana uwezo wa kuimba wanafanya yao. So hicho ndo kitu ambacho DJ Obza alichofanya. Kwa hiyo yeye hakuimba humu ndani, bali yeye ni mwandarishaji au mtayarishaji wa hii ngoma kama vile DJ Khaled anavyofanya na ma DJ wengine kibao duniani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo DJ Obza alikuwa anaonekana yuko pale katika timetable list kwa muda wote akiwa na scratch na vitu vingine kama hivyo, the way what DJ does. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo basi, kuna baadhi ya vitu vingine hapa tumeviona, shot nyingine kibao zimekuwa zikiendelea. Kwa mfano ukiachana shot hiyo, kuna shot sasa pale watu wako ndani and then kulikuwa kuna wadada fulani hivi wakali wakiwa wanaingia getini, and then tunapata kuona shot ya tatu, and ndio tunamuona Harmonize akiwa amekaa kwenye kochi pale nje akiwa amevaa suruali fulani hivi kama ya punda milia na singlet nyeusi of course na cheni kibao za Konde Boy. So ukiachana hiyo basi ni kwamba shot iliyofuata pale tukaona ile shot ambayo ilitumika katika screenshot, Harmonize akiwa kama vile ana smile kwa ajili, and then magoma yakaanza pale, kama unavyofahamu bwana, beat ni ya Kinyamwezi kweli, and then ndipo tunaanza kuona shot nyingine nyingi sana. Tumemwona sana pale Harmonize amefanya vitu vingi sana kwenye kochi na nini, shot zilikuwa ziko smooth, na pia vile vile katika swala zima la color collection na visual, ukiangalia tu ile muonekano wa shot kwa ujumla, yani muonekano wa video, chupa limeng'aa kweli kweli. Lakini humu ndani bwana tumeona watu wengine ambao wako katika lebo hii ya Konde Music Worldwide wakina Chidi Kili, wakiwa na wenyewe pia wamechill pale wakiwa wanapiga shisha na vitu vingine kama hivyo, wakiwa na watoto wazuri. Hii inaonyesha tu kwamba ile pale video bwana imeshutiwa kifamilia, na ndio maana unaona memba kibao wa Konde Music Worldwide wakiwa humu ndani. Lakini baadaye unakuja unaona kama vile kuna zengo limeanza, maana ngoma theme ya nyimbo yenyewe anasema kwamba nikilewa sitaki nigasiwe na vitu vingine kama hivyo, mbona unanikera, umenikanyaga na nini. So kuna zongo kidogo pale linaanza, and then tunamuona Angela akiwa Vagi. So Angela pia wa Konde Gang amehusika humu ndani, ametisha kweli kweli. Tumemwona hapa Angela akiwa kama vile anajibizana na watu, amevaa kinyamwezi sana siku hizi katika swala zima la mavazi bwana, binti Angela tunamuona kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanavaa, yani wanatupia, sio kwamba anatupia apendeze, anatupia vile vile au mnyamwezi kupitiliza. So ni kwamba ni moja kati ya style dressing code ambazo anapiga Angela bwana, mimi mwenyewe siku hizi zinanikosha kweli kweli. Ni mtu ambaye anajua kuvaa. So Angela alikuwa amevaa kama duragi hivi upande ile kinyamwezi kama Tupac, amevaa glass na kitopu fulani hivi kama kikoti, vitu kama hivyo. And then tunamwona sasa Harmonize ameanza moves, kwa sababu pale mwanzoni mwa video ilikuwa bado ametulia taratibu, kwa hiyo Harmonize alikuwa amechill, lakini baadaye tunamuona ananyanyuka, anaanza kucheza na vitu vingine kama hivyo. Na tunafahamu pale Konde Gang bwana, kwa pale juu kuna sehemu pale kibaraza kiko juu, and then pale tunaona Wanyamwezi kibao, watu ni kibao katika kile kibaraza pale. Harmonize watu walikuwa pale wana bang na vitu vingine kama hivyo. And then kuna shoti moja hivi nimeikubali sana, Harmonize alikuwa anaimba and then akafanya kama ameisukuma upande kamera. So alivyosukuma upande ile kamera moja kwa moja ikageukia upande ambao madansa walikuwepo. So hii hapa ni moja kati ya shot ambazo zilikuwa kama vile ni ya ubunifu to the maximum, yani ni shot fulani hivi za Kinyamwezi. Hii shot kama hizi nilikuwa nazionaga katika ngoma fulani hivi alishawahi kuimba Justin Bieber na Nicki Minaj zamani kwenye swimming pool, ndio unaona kama vile Bieber ndio yeye kama vile ndo director anasukuma kamera anageuza huku na kule na vitu vingine kama hivyo. So the same thing tumekiona hapa kwa Red Shot amefanya hivyo kwa Harmonize. And then Harmonize bwana amefanya move fulani hivi ambao watu wengi sana wameipenda. Alikuwa amejitwisha ile red cap alafu alikuwa kama ana bang hivi kwa chini. So hii ni moja kati ya move ambazo watu wengi sana wameipenda. Lakini humu ndani pia tumeona watu tofauti tofauti kama vile wakina mameneja wa Harmonize kama Mjerumani bwana, tumemwona kwa mara ya kwanza kabisa katika video. Waga tunamuonaga Jembe, lakini leo bwana tumemwona Mjerumani katika ngoma ya Manga Kiwe. Mjerumani ndio official manager wa Harmonize Konde Boy. Yani katika vitu vyote ambavyo vinahusiana na Harmonize, ziwe ni skendo kama kipindi kile video zilivyovuja na nini, yote yale alikuwa anakabiliana nayo Mjerumani. So Mjerumani tumemwona humu ndani, na yeye pia alikuwa na banki Nyamweze, amependeza sana. And then Harmonize kama kawaida ni muuaji katika ana staili zake fulani hivi za kucheza. Tumemwona humu ndani bwana Harmonize ana bust the move, na ilikuwa ni moja kati ya vitu vizuri kweli kweli. Lakini sasa humu ndani nimekutajia watu ambao wamehusika katika hili chupa. Nimemtaja DJ Obza Zedai na pia vile vile nimemtaja Harmonize, lakini kuna jamaa anaitwa Lion Lee na yeye pia tumemuona humu ndani, na yeye pia alikuwepo katika video, na of course yeye ndo alikuwa yule jamaa ambaye anatoka katika ile Audi pale ya Harmonize, ile green Audi drop top tunaita hivyo, yani ni zile Audi ambazo zinaweza zikafunguka juu. So hii hapa ni green Audi drop top kama nilivyosema, ndio sehemu ambapo huyu jamaa Lion Lee alikuwa anatoka akawa anaimba kidogo kile kipande chake cha mwishoni, and then baada ya hapo ni kwamba mbenga zikawa zinaendelea, and then baadaye tunawaona wakiwa wote wako kwenye booth. Tunamuona pale DJ Obza Zedai, tunamuona Lion Lee pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. And then tunakuja kuona baadaye party sasa ndio imewaka moto, ni majira ya jioni, watu wana bang na kuhang pale ndani. Zilikuwa ni kama vile wanafanya battle dance battle, ambapo tunaona akina Country Wizzy walikuwepo mule na vitu vingine kama hivyo. So kwa sasa hivi ngoma ya Harmonize bado haijachanganya katika swala zima la views, lakini hopefully huko mbeleni bwana mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. So tutulie tuone Harmonize atafanya nini na ngoma inapokelewa vipi, kwa sababu ndo kwanza ina masaa 14. Je, kama umeicheki hii video, hebu weka maoni yako katika comment section. Umeionaje video ya Harmonize Manga Kiwe Remix? Na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.